Lakini jambo kama hili linawezekanaje wakati kuna mtu nilikuwa nazungumza naye hapo?
Mr. Omondi, kulingana na hii hali ilivyo hapa, kwa utaalamu wetu sisi, nikwambie tu kweli ndugu yangu kwamba utaalamu wetu sisi umeishia hapa. According to science, kamera huwa ina trap mpaka sisimizi, mpaka mizimu. Hebu tusifichane, tuambiane tu kweli. Hebu ungejaribu na upande wa pili kwanza.
Again be kutumbo. Again be kutumbo.
Hilo ndio jambo lilofanya nikuite hapa tuzungumze.
Da, kweli ndugu yangu. Ndugu yangu, tatizo hutaki kuamini, lakini waganga wa kweli wapo.
Yaani na ndio maana nikakutafuta, nikiamini kwamba naweza kupata msaada kupitia wewe.
Mimi nitakusaidia. Kuna mtaalamu anaitwa Ngunde, nakuambia wewe kwa sababu wewe ni rafiki yangu.
Ndio.
Hili jambo na uhakika atalishughulikia ipasavyo.
Mwanangu utakuwa umetisha kwa asilimia kubwa sana. Shemeji yako anateseka. Yaani sio kidogo, anateseka mpaka sasa mimi mwenyewe nakosa hata furaha.
Da, kaka, hili jambo naomba tulifanye mapema sana.
Basi mimi naomba nikutanishe naye huyo mtu.
Ah, hilo limepita kaka. Hilo kaka. Ah, mapema tu.
Baridi ndugu yangu.
Poa poa.
Kwa kesho mapema tunaingia.
Mapema kaka, imeisha hiyo.
Dada, kwa maono yangu wala hujarogwa,
Sijalogwa. Sasa kwa nini mauzauza yananitokea mimi kila wakati?
ni matatizo tu kwenye ukoo wako,
Tatizo tena? Naomba unielezee vizuri mganga tafadhali.
kwani baba yako yu hai?
Hapana. Babangu alishafariki muda mrefu.
Ndivyo itakavyokuwa kwa mume wako kama hujatatua tatizo lako.
Mbona sikuelewa mtaalamu? Ni kitu gani kitanikuta?
Siku utakapojifungua mkeo ndo siku utakapopoteza maisha.
Da, ndio maana nimemleta kwako kwa sababu najua utamsaidia.
Si mimi tu, hakuna mganga yoyote anaweza kutatua tatizo hili. Dada, mama yako ndio msaada na anajua kila kitu juu ya tatizo hili. Mnaweza mkaenda, mnaweza mkaenda, mnaweza mkaenda.
Ndugu yangu, hauna tena muda wa kupoteza. Inabidi wewe na Shemu mwanze safari.
Ni kweli ndugu yangu. Yaani nikifanya masiara ndani ya miezi 6 sina maisha mzee.
Alo. Abe. Ah, sasa usisahau kituo cha kushuka ni Tegeta Kibo, sawa? Haya, poa. Mume wangu, Asma anakaribia kufika.
Taifa.
Ndiyo ndugu yangu.
Naomba uendeshe gari utupeleke hapo stendi bibi.
Hamna shida.
Dada, naomba simu yako nimpigie rafiki yangu, maana nimjulishe kama nimefika.
Rafiki yako yupi?
Niliopanda naye basi.
Ah. Mwanaume au mwanamke?
Ni mkaka.
Oh, mkaka. Una namba zake?
Namba zake ni nani?
Kumbe mtunzaji mzuri eh? Wa namba za watu, si ndio? Eh? Asma, hapa ni Dar es Salaam na sio nyumbani kijijini ulikotoka, sawa? Sasa basi, kama utashindwa kufuata matakwa yangu, sina budi kukurudisha kijijini. Sawa? Mume wangu, unajua mimi bado Asma simuelewi. Yaani simuelewi kabisa ujue.
Yaani mke wangu wewe una kijaji kitabu kwa nje. Huyo Asma ndo amefika leo, alafu leo hii tena ushaanza kumtoa thamani kweli?
Yaani wewe humjui tu Asma. Yaani humjui. Yaani leo na leo kufika tu kaanza uni wake. Mara ananiomba simu sijui ampigie rafiki yake gani ambaye alikuwa naye kwenye gari, hamjui, ndo kaonana naye tu. Ni uhuni alokuja nao. Yaani bado simwamini, yaani simwamini kabisa mdogo wangu yule.
Sasa sikia mke wangu. Kwa kuwa kesho sisi tunamalizia kuweka mambo sawa. Hebu naye tumuingize kwenye hayo mambo sawa, tumchunguze. Kesho mchunguze, mfuatilie vizuri ratiba zake, mambo yake. Naamini mpaka jioni utakuwa ushapata majibu ni mtu wa aina gani mpaka sasa. Alafu tutajua kama atakuwa bado haeleweki. Siku ya kuondoka kesho kutwa tunaondoka naye.
Aha. Hapo basi umeongea. Yaani kesho mimi nikiamka nitaanza kumchunguza kuanzia asubuhi. Nikiona bado ana mapepe yake, ana ujinga ujinga wake, tunaondoka naye kijijini. Yaani abaki. Hivi abaki hapa peke yake afa alete uhuni. Ah, yaani wewe unamtetea tu basi.
Yaani umuamini wewe raia. Du.
Again be kutumbo. Again be kutumbo.